Yako
Juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana
juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Oh, wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana
juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana
juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Baba, tunakushukuru, tunakupa sifa Bwana, tunakupa heshima Yesu. Tumekuja kukuabudu Bwana, tumekuja kukuinua Yesu. Wewe ni mwema, mwaminifu, utendaye mambo makubwa, mambo ya ajabu. We worship your name. Asante kwa Roho wako Yesu. Sijaleta dhabihu, nimejileta mimi mwenyewe. Sijaleta ibada, nimejileta mimi kama ibada. Baba, tunakushukuru kwa kila mmoja aliyoko hapa. Tunakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu mahali hapa. Tunakushukuru kwa nguvu zako mahali hapa. Roho Mtakatifu tawala sasa. Roho Mtakatifu tawala kwa nguvu zako sasa. Roho Mtakatifu tawala kwa Roho wako sasa. Roho Mtakatifu gusa watu wako sasa. Achilia mafunuo ya neno lako katika maisha yetu Bwana. Nakushukuru. Sijaleta dhabihu, nimejileta mwenyewe kama dhabihu halisi. Sijaleta ibada, nimejileta mwenyewe kama ibada halisi. Sijaleta,
sijaleta dhabihu,
nimejileta mwenyewe kama dhabihu halisi. Sijaleta ibada, sijaleta ibada, nimejileta mwenyewe kama ibada halisi. Sijaleta dhabihu, sijaleta dhabihu, nimejileta mwenyewe kama dhabihu halisi. Sijaleta ibada, leta ibada, nimejileta mwenyewe kama ibada halisi. Sijaleta dhabihu,
Sijaleta dhabihu,
nimejileta
mwenyewe
oh, kama dhabihu halisi. Sijaleta ibada,
Sijaleta ibada,
oh, nimejileta mwenyewe kama ibada halisi. Sijaleta dhabihu, sijaleta dhabihu, nimejileta mwenyewe kama dhabihu halisi.
Bwana, tunakushukuru kwa mkono wako, tunalibariki jina lako Bwana, maana unaenda kunena nasi. Tusaidie Bwana, kila mmoja wetu. Pokea sifa, pokea na utukufu wote, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Patie Yesu makofi, patie Yesu makofi. Praise and worship team, God bless you. Mungu awabariki nyote mnapokaa chini. Nawakaribisha tena kwa wote ambao wanaonifuatilizia kwa mtandao. Karibu katika ibada yetu ya Jumapili. Jina langu Reverend Samora Kitengi kutoka Abundant Life Center, huduma ya Soul Harvest Gospel Ministry. Na asubuhi ya leo tunaleta neno la Mungu katika maisha yako, na tulianza somo Jumapili ambalo ni part 1, leo ni part 2 na part ya mwisho tunaongea about overcoming distraction, kushinda vitu ambavyo vinavyokutoa katika nafasi yako, vitu vinavyokutoa kwenye njia yako, vitu vinavyokutoa kwenye mtazamo wako. Tukasema kwamba ni kusudi la Mungu kwamba ukae katika malengo, ni kusudi la Mungu ukae katika mpango alio nao kwa ajili yako. Lakini shetani mojawapo ya kitu anatumia sana siku ya leo ni kukuondoa kwenye mwelekeo, is to remove you from your focus. Shetani hataki umtazame Mungu, uangalie ahadi ambazo Mungu amekupatia. Anainua vitu kukutoa na kukuvunja moyo, anainua vitu kukukatisha tamaa. Lakini niko hapa kukuambia kwamba Mungu anakusudi ya kwamba usitoke kwenye lengo lako, usitoke kwenye kusudi lako, usitoke kwenye mpango wa Mungu maishani mwako, ukabakie kwenye course ama kwenye barabara ambayo Mungu amekuitia. Mpatie Yesu makofi. Kwa hivyo usikubali shetani akuondoe kwenye mtazamo wako pale unapoelekea. Tukaona ya kwamba kuwa distracted ni kuondolewa kwenye njia, ni kuondolewa kwenye mtazamo ule uliokuwa nao, lile tumaini ambalo Mungu alilokuitia. Adui anakuja akuondoe, na kuna vitu vingi ambavyo shetani anaweza kutumia kukuondoa. Anaweza kutumia watu wakutoe kwenye lengo na kwenye kusudi la Mungu. Anaweza kutumia vitu vikutoe kwenye kusudi la Mungu. Anaweza kutumia shida, anaweza kutumia changamoto. Kuna changamoto unaweza kupitia mama, ukajikuta umetoka kwenye lengo la kumtumainia Mungu, umetoka kwenye njia uliokuwa unafuata. Kuna vitu vinaweza kuinuka, whether ni mahusiano katika maisha yako, na ukajikuta umeondolewa kwa lile lengo ambalo Mungu alikuwa amekuitia, kwa lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amekuitia. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanataka your attention. Many things are competing for your attention. Lakini nataka nikuambia kwamba ni kusudi la Mungu ya kwamba usiondolewe kwenye lengo lako. Ni kusudi la Mungu ya kwamba usiondolewe kwenye kusudi lako la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, mara nyingi adui atakudistract kutokana na vitu ambavyo havina uthamani, kulingana na my observation. Mara nyingi utakuta shetani atakuletea vitu ambavyo si vya thamani kwako, vitu ambavyo anaondoa watu katika mitazamo, ni vitu ambavyo havina uthamani wowote. Kwa maneno mengine, ni vitu ambavyo havina faida yoyote katika maisha yako. Unapovitazama ndivyo vinavyokuondoa kwenye lengo la Mungu, vinakuondoa kwenye kusudi la Mungu. Lakini Mungu anatamani ya kwamba kusiwe na chochote kitakachotuondoa katika ule mtazamo, katika mwito ambao Mungu amekuitia. Kuna kitu ambacho Mungu amekuitia, kuna kitu ambacho Mungu anachotarajia katika maisha yako. Pia nataka kusema ya kwamba everything what captures your attention captures your heart. Anything that captures your attention captures your heart. Chochote kinachoshika nia yako, mawazo yako, mtazamo wako, pia unakamata moyo wako. Kwa hivyo shetani anajua ya kwamba akitaka kushika moyo wako, anashika your attention. Kile ambacho umekuwa ukikilenga, kile ambacho umekuwa ukifuatilizia, shetani anajua akikikamata hicho, amekushika pia kwenye moyo wako. So kuna uhusiano ya moyo wako na kile ambacho unachokifuatilizia ama kile ambacho unakifocus. Kuna uhusiano hapo. What you are looking unto, kile unachofuatilizia kina uhusiano na moyo wako. Kwa hivyo chochote ambacho kinashika moyo wako ni kile ambacho unakifocus.
Kile ambacho kimeshika your attention ndicho pia kita affect moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anataka kupata moyo wako, na njia ya kupata moyo wako ni kukuondoa katika ule mtazamo ulio wa sawa, ule mtazamo ambao Mungu amekupatia, ule mtazamo ambao Mungu amekuwekea. Shetani angetaka kuondoe. Na mara nyingine pia shetani pia hutumia hata vitu vizuri kuondoa kwenye mtazamo. He can use even the good things. Vitu ambavyo unaviona ni vizuri, anaweza kuviondoa, anaweza kukuwekea vile vizuri ili akuondoe kwa vilivyo bora. Unajua kuna vizuri lakini kuna vilivyo bora. Sasa mara nyingine even the good, vingine ambavyo ni vizuri, shetani anaweza kuvitumia kukuondoa kwenye mtazamo. Lakini usiruhusu shetani, kando na mambo mazuri ambayo unayaona ama amekupatia, usikubali kuondolewa kwenye lengo na kwenye mtazamo kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo unavyoviona ni vizuri. Na mara nyingine shetani pia atatumia wasiwasi kukuondoa kwenye lengo. Atakuletea vitu uanze kufikiria na kuwaza, vitu ambavyo hauna majibu, vitu ambavyo ni beyond your control, kukutatiza akili yako kuvifikiria ili uondoke kwenye lengo, uache kumwamini Mungu na neno lake, uache kumwamini Mungu na ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani hatatumia vitu vingi tu kukuondoa kwenye lile lengo. Lakini nataka nikwambie hivi, ukiangalia sana shida yako ama changamoto yako sana, utajikuta umeondoa macho yako kwa zile ahadi za Mungu, kwa sababu you are created to focus on one thing. Huwezi kuwa unaangalia shida yako na wakati huo mmoja unaangalia zile ahadi za Mungu. Sasa ukiangalia shida yako ama changamoto yako sana, utajikuta ile ahadi ya Mungu. Niangalie huku jamani, look at me, don't be distracted. Unajua hata kanisani unaweza kuwa distracted. Hello, mwambie mwenzako usiwe distracted. Hata kwa ibada ndio unasikia saa nyingine kasimu kanalia, unasikia saa nyingine pia ngine tu umeona mtu amepita unaanza kumwangalia, you are distracted. Sasa huwezi unaona ukiangalia huko tayari uniangalie mimi. Sasa ndio nasema hivi ya kwamba shetani angetaka uangalie shida yako sana, angetaka uangalie changamoto yako sana zaidi ya kumuona Mungu. Hai. Shetani angetaka uangalie changamoto yako zaidi ya ile ahadi ambazo Mungu amekuwekea. Sasa ni lazima uamue, umwambie shetani, sitaangalia shida zangu, sitaangalia changamoto zangu, nitaangalia zile ahadi ambazo Mungu ameniwekea katika maisha yangu. Na leo nataka tujifundishe kitu kutokana na maisha ya Petro. Tutasoma Mathayo 19 kuanzia 25 hadi 31. Mathayo 14 mstari wa 25 hadi 31. Tutamuona pale Petro na yale ambayo yalimtokea, na tutajifundisha vitu kadhaa hapo. Okay. Mathayo mlango wa 14 mstari wa 26, Biblia inasema wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, angalia, anawaambia wote ya kwamba jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, underline hilo neno, alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Niangalie hapa. Yesu Ametokezea wanafunzi wake akiwa anatembea baharini juu ya maji. Wanafunzi wote wakamuona akiwa anatembea juu ya maji. Alafu Petro alipomuona akamwambia, Bwana, kama ni wewe niambie nije kwenye maji. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wote njoo. Lakini aliyotoka chomboni alikuwa ni Petro. Petro alikuwa na ujasiri wa kutaka kutembea kwenye maji kama vile Yesu aliyokuwa kwenye maji. Kuna kitu alitamani, kuna mahali alitaka kufika, kuna mahali alitaka kwenda. Kama wewe hapa, kuna lengo uko nalo kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya maisha yako. Kuna mahali unataka kufika, kuna mambo ambayo unataka uone maishani mwako, kama vile Petro alitamani kumwendea Yesu. Akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nije. Maana Petro alikuwa anaelewa ya kwamba neno la Yesu lilikuwa la uwezo la kumshikilia na kumsaidia afikie malengo na makusudi aliyonayo. Hata asubuhi ya leo nataka nikuambie, neno la Mungu katika maisha yako linakutosha mama kukufikisha katika kusudi la Mungu na hatima aliyokupangia, ya kwamba mambo yote tunayo achieve katika maisha haya yanapatikana na yanawezekana katika neno. Kwa hivyo Petro alichotafuta, alitafuta neno kutoka kwa Bwana ya kwamba Yesu unasema nini kwa hii hali ambayo inanitokea. Na Yesu alipotamka, Petro akakamata lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo ya kwamba katika hali zako zote unazopitia, hakikisha ya kwamba umekamata neno la Mungu. Hakikisha ya kwamba umefatilizia neno la Mungu. Shikilia kile Mungu alichotamka kwa ajili yako. Shikilia kila ahadi aliyotamka maishani mwako. Kwa hivyo Petro akakamata lile neno, akaenda nalo, akasonga nalo. Biblia inasema aliposonga, maana ukifika pale mstari wa mstari ulikuwa wa Okay. Mstari wa 30. Lakini alipouona upepo, maana Yesu alipomwita Petro akamwambia njoo, na Biblia inasema kweli Petro alitembea kwenye maji. Kweli ama uongo? Petro alitembea wapi? Alitembea wapi? Juu ya maji. Alitembea wapi? Unajua kuna tofauti ya kutembea ndani ya maji na juu ya maji. Alitembea juu ya, na alipokuwa anatembea wakati Yesu amemuita, focus yake ilikuwa ni Yesu. Maana ni Yesu aliyemwambia njoo. Maana Petro alikuwa ametamani kufika pale Yesu alikuwa amesimama. Kwa hivyo Yesu akawa ndio focus yake, akamwambia njoo. Na Biblia inasema Petro akashuka kweli, akaanza kumwelekea Yesu, akaanza kumtazama Yesu. Lakini Biblia inasema Petro alipoona nini? Alipoona upepo, maana upepo ulikuwepo, lakini alipoondoa macho yake kwa Yesu, alipoanza kuangalia upepo, alipoanza kuona mawimbi, Biblia inasema akaanza kufanyeje? Akaanza kufanyeje? Kuzama. Maana aliondoa macho yake kwa Yesu, aliondoa mtazamo wake, he was distracted. Kwa maneno mengine, Petro alikuwa distracted. Geukia mwingine mwambie Petro alikuwa distracted. Na kilichomdistract ama kilichomuondoa katika lengo ni ile upepo alipouona. Akaondoa macho yake kwa Yesu, akaanza kuangalia upepo na akaanza kuzama. Nataka kusema hivi ya kwamba unapoondoa macho yako kwa Yesu, unapoanza kutazama hali zako, changamoto zako, upepo wako na mawimbi, mama, utaanza kuzama. Ukiondoa macho yako kwa Yesu, uwezekano wa kuzama ni mkubwa. Mama, kijana, ukiondoa mtazamo wako kwa Yesu, kuna uwezekano mkubwa wewe kuanza kuzama. Kwa sababu gani? Uliondoa macho yako kwa aliyekuita. Umeondoa macho yako kwa yule aliyekuambia njoo. Umeondoa mtazamo wako kwa yule aliyekuokoa. Umeondoa macho yako kwa yule ambaye aliyekupatia kusudi. Petro akaanza kuzama. Sema Petro akaanza kuzama.
Maana aliondoa mtazamo wake kwa Yesu. Na alipoondoa alikuwa distracted, akaanza kuangalia hali zake, akaanza kuangalia shida zake. Nataka kusema hivi, niangalie. Wakati Petro anatoka kwenye dau kupanda ama kusimama kwenye maji na aanze kutembea, nauliza swali, kulikuwa kuna upepo ama kulikuwa hakuna? Mgeukie mtu muulize, kulikuwa na upepo ama kulikuwa hakuna? Aha, jibu ni? Jibu ni? Kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba Petro alipotoka kwenye dau kuanza kutembea kwenye maji, upepo ulikuwepo. Swali lingine, mawimbi yalikuwepo ama yalikuwa hayapo? Mawimbi yalikuwepo. Sasa nataka kuuliza, ni nini kilichobadilika? Maana kama ni upepo ulikuwepo, kama ni mawimbi yalikuwepo, ni nini kilichofanyika ndiposa Petro akaanza kutembea na baadaye akaanza kuzama? Jibu ni nini? Ati? Eh? Sijasikia mtu. Okay, si mtu anyoshe mkono basi nimpe nafasi aseme. Nyosha mkono nipe jibu. Ha? Mzee Rafael umeinua mkono, wasemaje wewe? Aha. Asante. Anasema mawazo yake yalibadilika. Kwa maneno mengine, mtazamo wake ulibadilika. Maana upepo ulikuwepo, mawimbi yalikuwepo, maji yalikuwepo, lakini kilichobadilika ni mtazamo wake. Alipoanza kuangalia mawimbi, alipoanza kuona bahari na upepo, hapo ndipo alianza kuzama. Kwa hivyo kilichofanyika, mageuzi hayakuwa upepo wala mawimbi, mageuzi yalikuwa ndani yake. Ni kitu kilichofanyika ndani yake kilichofanya aanze kuzama. Hivi leo nataka niwaambie, niangalieni hapa. Mara nyingi tumesingizia hali tumepitia. Mara nyingi tumesingizia changamoto tumepitia. Mara nyingi tumesingizia shida tunazozipitia. Lakini sikiza, si shida ama changamoto unayopitia, ni kile kinachoendelea katika mtazamo wako na kile kinachoendelea katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Inategemea wewe unaangaliaje kile kinachofanyika maishani mwako. Ni kile kinachoendelea ndani ya moyo wako. Ni kile kinachoendelea ndani ya moyo wako ndio kilichofanya Petro aanze kuzama. Kwa hivyo si upepo. Nataka niseme hivi, sio shida mama inayokufanya mambo yanatokea vile yanatokea. Si kuchukiwa na watu, si kusemwa vibaya na watu. Ni wewe uliamua kuangalia vingine, ukabadilisha mtazamo wako kwa Yesu, ukabadilisha your focus, ukaondoa macho yako kwa Mungu, ukaanza kuangalia shida. Biblia inasema ya kwamba alipoona upepo alifanyaje? Akaogopa. Sema akaogopa. Alipoangalia ule upepo, alipoangalia yale mawimbi, Biblia inasema akaogopa. Na alipoogopa alianza kuzama. Nataka nikuambie, usiogope, wala shida unayopitia usiruhusu kuogopeshe. Changamoto unayopitia usiruhusu kuogopeshe. Sikiza, maana ukiogopa mama utaanza kuzama. Usikubali kuogopa, maana Yesu ndiye aliyesema njoo. Nasikiza, wakati Petro anazama, Yesu hajazama. Yesu unajua alikuwa amebakia yuko juu ya maji. Maana yeye Yesu hakuangalia mawimbi. Yesu hakuangalia upepo. Alijua mamlaka na uwezo aliokuwa nao juu ya upepo na mawimbi na bahari. Nataka nikuambie, usikubali kuondoa mtazamo wako kwa Yesu. Mama, usiondokee kile Mungu alichokuongelesha. Mama, usiondokee lile neno Mungu alilokuambia.
Baba, usiondokee lile neno ulilopokea, shikilia hilo neno, hata kama kuna mawimbi, hata kama kuna upepo umekuzunguka. Oh, nyosha mkono wako, mtazame Yesu na atakusaidia. Hautazamishwa na upepo wala bahari. Patie Yesu makofi. Kwa hivyo tunamuona hazami baada ya Yesu kumshika mkono, maana alipaswa kutoangalia hali. Mama, usiangalie shida yako. The more unapoiangalia shida ndivyo unavyomuona Mungu ni mdogo. Lakini unapoangalia shida ya, unapomwangalia Bwana, neno lake na ahadi yake, ndivyo Mungu anazidi kuwa mkubwa kwako. Ndio ahadi zake zinaonekana kuwa kubwa kuliko shida yako. Nataka nikwambie, ahadi za Mungu ni juu ya shida zako. Ahadi ya Mungu ni juu ya changamoto zako. Mungu ni zaidi ya shida yako mama. Mungu ni zaidi ya shida yako kijana. He is above your trouble. Nataka nikwambie, sauti ya Mungu ndiyo zaidi ya shida unayopitia. Ugonjwa unaopitia si sawa na sauti ya Mungu. Kile alichoahidi ndicho muhimu zaidi. Angalia ahadi yake. Ni kweli mimi ni mgonjwa, lakini umesema kwa neno lako Isaia 53, kwa kupigwa kwako nimepona. Unaamini na kupokea hiyo ahadi, unapokea uponyaji na hautazamishwa na magonjwa, maana umeamini ahadi yake, maana umekataa kuondolewa katika mtazamo wa ahadi za Mungu, neno la Bwana, unatazama Yesu. Patie Yesu makofi. Kwa hivyo akazama, lakini akamwita Bwana, akasema, Bwana, sitakuacha, nitashikilia. Mama, usikubali. Shetani mara nyingi anatutatiza na shida tunazopitia, changamoto unazopitia kwenye ndoa yako, watoto yale wanaokupitisha, ni shetani anataka kuondoe katika mtazamo, anataka ujihurumie, anataka uhuzunike, anataka uanze kulia. Nataka nikuambie, tazama kile Bwana alichosema kuhusu watoto wako. Amesema watakuwa ishara na maajabu. Hata kama leo shida wa tabia zao si nzuri, hata kama kuna jinsi wanaenenda vile hawaenendi, lakini najua Bwana wewe ni mwaminifu, unaweza kuwabadilisha, unaweza kuinua maisha yao. Bwana, ninaamini neno lako. Sitaangalia yale yanayotokea, sitaangalia upepo unasemaje, sitaangalia mawimbi yanasemaje, nitatazama kile unachosema, kile unachosema. Mama, shikilia kile Bwana amesema. Kijana, shikilia kile Bwana amesema. Amesema hatakuacha, atakuwa na wewe hadi dayari. Leo inawezekana watu wamekuacha, lakini mwambie Bwana, najua hujaniacha. Ni kweli napitia shida, watu hawanielewi napitia nini, lakini najua unanipenda, unanipenda moyo wangu, neno lako ndio nitalishikilia. Don't be distracted. Usiondolewe mama na shida. Shida zitapita, shida zina time yake, zina expiry date yake. Nataka nikuambie, fix your eyes unto Jesus. Patie Yesu makofi. Endelea mama kumwangalia Yesu. Usitishiwe na upepo. Geukia mtu mwambie usitishiwe na upepo. Sijui upepo gani ambao unakusumbua leo. Nataka nikwambie Bwana ni juu ya huo upepo. Hayaya. Not everything happening around you needs your attention. Si kila kitu kinachokutokea ni lazima ukitazame. Hapo ndio shida. Ha. Hallelujah. Don't give your attention to the things around you. Usipeane mtazamo yako, nia yako kwa yale yanayokuzunguka, maana ni ya kukuvunja moyo, ni ya kukudidimisha, ni ya kukudhalalisha. Mama, usitazame hayo, yatakuwepo. Yesu, kando na kwamba kulikuwa kuna mawimbi na upepo, lakini alitembea juu ya maji. Nataka nikwambie hata wewe unaweza kutembea juu ya shida zako, hata kama zipo na changamoto zipo, lakini utajikuta unatembea juu yake, ya kwamba kwa maneno mengine hazitakutawala. Wewe utakuwa juu ya changamoto, wewe utakuwa juu ya hizo shida, wewe utakuwa juu ya hayo magonjwa. Usikubali kuangalia hali zako, usijihurumie kwa sababu ya yale yanayokutokea. Tazama Yesu ndiye aliyesema akakuita njoo. Biblia inasema yeye aliyeanza kazi njema ndani yako, yeye ni mwaminifu kuitimiza. Yeye aliyekuokoa alikuokoa kwa sababu, yeye aliyekuita, aliyekupa huduma alikupatia kwa sababu. Nataka nikuambie, tazame Yesu.
Nasema mtazame Yesu. Inua mkono wako, sema nitamtazama Yesu. Sema nakataa kutazama hali zangu, nakataa kutazama magonjwa yangu, nakataa kutazama changamoto zangu, nakataa. Wengine hawasemi, sijui mnakataa nini. Ai, wewe unakubaliana na hiyo hali ama nini? Sema nakataa. Sijasikia sauti. Sema nakataa kutazama changamoto zangu. Sema nakataa kutazama shida zangu. Ninaahidi moyo wangu ni Yesu peke yake ndiye nitakayemtazama. Nitamtazama Yesu ambaye ndiye msaada wangu, ambaye yeye ndiye mtetezi wangu, ambaye yeye ndiye kimbilio langu. Sitatazama yaliyonizunguka, nitatazama Yesu. Mpatie Yesu makofi. Don't allow your circumstance to become louder than the promise of God. Don't allow your situation to become louder more than the voice of God. Na ahadi za Mungu. Usiruhusu hali yako unayopitia ndugu iwe na sauti zaidi ya ahadi ya Mungu. Hivi sijui kama unaelewa, hali unayopitia leo iko na sauti. Hai. Ugonjwa ulio nao una sauti. Shida ulio nayo ina sauti. Lakini nakutia moyo leo, usikubali sauti ya changamoto yako na hali yako iwe zaidi ya sauti ya ahadi ya Bwana. Ni kweli kuna sauti ya shida, ni kweli kuna sauti ya changamoto, lakini nimeamua kusikia sauti ya Bwana, maana sauti ya Bwana ndiyo iliyo kuu kuliko shida yako. Nataka nikwambie, sauti ya Bwana inavunja milima, inatetemesha na bahari. Si tunajua the voice of God. Usikubaliane na hiyo hali. Inakuambia nini? Inakuambia utaweza. Mwambie Yesu amesema, ninayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Sauti ya hali yako inakutia uoga. Iambie hiyo hali, Mungu hajanipa roho ya uoga, amenipa roho ya ujasiri, upendo na nia njema. Sikiza, usikubali hali yako iongee zaidi ya sauti ya Mungu. Usikubali shida yako iongee zaidi ya ahadi za Mungu. Nataka nikuambie, sauti ya Mungu ni juu ya shida ulio nayo. Na leo katika jina la Yesu ninakuombea katika jina la Yesu, sauti ya Mungu ikanene katika hali yako, sauti ya Mungu ikanene katika upepo wako, sauti ya Mungu ikanene katika mawimbi yako, ya kwamba hautazama. Natangaza hautazama mama, baba, hautazama kwa sababu ya yale unapitia. Neno la Yesu litakushikilia, neno la Yesu litakubeba, neno la Yesu litakuongoza. Natangaza kwa jina la Yesu, mwaka huu hautashuka chini. Waliokungojea chini hautashuka, wanaokungojea ulie kwa shida hautalia. Natangaza neno la Mungu litakushikilia, neno la Mungu litakubeba, neno la Mungu litakubeba, neno la Mungu litakubeba, maana mtazamo wako utakuwa ni Yesu wala si hali zako. Mpatie Yesu makofi. There will always be a voice competing with God's voice. Mara yote kutakuwa na sauti inayoshindana na sauti ya Mungu. Kwa mfano, kesho ni lini? Kesho ni lini? Ni Jumatatu, lakini kuna kitu tofauti. Kesho ni lini? Jumatatu, lakini shule zinafanya nini? Zinafungu. Na sio unajua shule zikiwa zinafunguliwa nini kinakuja kwa maisha yako sasa? Unaanza kufikiria nini? Mnafikiria nini? Mnafikiria nini? School fees. Na wengine hapa hata za last term bado wanadaiwa. Kweli ama uongo? Sasa unaweza kuanza kusikia sauti ya school fees. Kuna wengine wako kwenye ibada sasa hivi, lakini school fees inawaongelea.
Na wanasikia sauti ya school fees zaidi ya sauti ya Mungu. Shetani anakuonyesha jinsi hauna pesa. Shetani anakuonyesha jinsi utashindwa kulipa school fees ya watoto wako. Lakini nasema hivi, kwa uwezo wa Bwana watoto wako watasoma. Natangaza katika madhabahu hii, oh, kwa sauti ya Mungu watasoma. Whether una pesa ama hauna, watoto wako watasoma, hawatafukuzwa, na Mungu atakufungulia milango akupatie pesa. Patie Yesu makofi. Leo natangaza mmoja yetu yoyote hapa asitatizwe kuondolewa kwa sababu ya stress ya school fees. Hallelujah, hallelujah. Yesu anajua watoto wetu wanasoma. Yesu anajua hawasomi tu kwa imani, wanasoma kwa pesa. Oh, nataka nikwambie kuna Baba wetu wa mbinguni anayetujali, anajua kile tunachohitaji. Akasema hatutakuwa kama mataifa, maana Baba yetu tayari anaelewa. Anaelewa unahitaji kusomesha, anaelewa unajua kuhitaji kusomesha, anaelewa unahitaji pesa. Ninamwomba huyu Bwana ambaye ni baba yako na ni baba yangu akufungulie milango ili usiondolewe kwenye lengo. Mtazame Bwana, atafanya njia mahali hapana njia. Natangazia mtu, Mungu atainua watu, ataleta pesa mahali ulikuwa utarajii. Nasema hivi, Mungu ataleta pesa mahali ambapo utarajii. Sijui naongea na nani, mbingu ikafunguke kwa ajili yako. Hizo fedha unazohitaji, hayo mahitaji ulio nayo, Bwana akajibu. Nasema Bwana akajibu, sauti ya Bwana ikajibu. Nasema sauti ya Bwana ikajibu katika jina la Yesu. Patie Yesu makofi. Ha. Sikiza, you know sometimes unaweza kuona tunapiga kelele hapa kama machizi, but these words, they are shifting things in the realm of the spirit. Shida ni kwamba wewe ushuhudiagi. Unajua nilikuja kujua hapa watu wanatendewaga vitu vingi, alafu unatoa ushuhuda mtu mwingine. Hello? Yes, these words. Haya maneno nimesema hii wiki, mtaona, mta experience zingine hata hela hujui ilitoka. I'm telling you, there's a God in heaven. Nasema kuna Mungu mbinguni, atakufungulia mlango wa kifedha. Nasema atakufungulia mlango wa kifedha na mtoto wako atasoma. Hatamalizia darasa la 8, hatamalizia grade 9, hatamalizia form 4, ataendelea na kuendelea na kuendelea. Na watoto wetu ni watoto wa university. Natangaza leo standard yetu hapa kanisani, watoto wetu ni wa university na colleges. Hakuna atakayemalizia form 4 peke yake. Hata aliyekaa muda mrefu hapati shule, hapati college. Leo natangaza kwa jina la Yesu, before the end of this year, God will open a way. Huyo mtoto atapata mahali pa kwenda kusoma. I prophesy in the name of Jesus, utashuhudia before the end of this year, God will make a way. Hataendelea kukaa nyumbani tena. Catch that prophecy. It's a prophecy already. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekaa sana nyumbani, hawajui cha kufanya, hela hakuna. Lakini nauliza kwa jina la Yesu, Mungu afanye mlango kwa ajili ya mtoto wako. Nasema Mungu afanye mlango kwa ajili ya mtoto wako. Nasema ataendelea kukaa nyumbani bila sukuli fizi, bila kusoma. Mungu akamfungulie njia kwa ajili ya kusoma. Natangaza katika jina la Yesu, na release angel, na waamrisha malaika. Biblia inasema malaika ni watumishi wetu wa sisi ambao tumeokoka. Leo I command the angels, ni watumwa wetu. Malaika waanze kuwatafutia nafasi katika mashule, katika university, katika colleges. Mungu akatume malaika. Na achilia malaika sasa, na achilia malaika sasa, nafasi zikapatikane, nafasi zikapatikane katika jina la Yesu. Patie Yesu makofi. Na wengine itafanyika haraka sana. Sioni mwezi wa 9 ukiisha. Haya, nasema wengine hata itafanyika kwa haraka, mwezi wa 9 hautaisha. Natamani hivi, kinapofanyika hivyo, njoo shuhudie hapa, uambie watu kwamba Mungu ni mwaminifu. Neno ulilosema pasa limetimia. Patie Yesu makofi. Hallelujah.
Sikiza, kwa nini shetani anapenda kudistract watu? Hiyo ndio kitu nataka tuangalie. Kwa nini shetani anapenda kuondoa watu katika mtazamo? Kwa nini shetani anakuja kuondoa watu kwenye malengo? Number one, to keep your focus off from God. Kwa nini shetani anakuondoa kwa mtazamo? Maana anataka uondoe macho yako kijana kutoka kwa Mungu. Mama, shetani anataka uondoe macho yako kwa yeye, uanze kuangalia vitu, uanze kuangalia watu, uanze kuwalalamikia watu. He wants you to remove your eyes from him. Na unajua yeye ndio nguvu yako, yeye ndio chanzo chako. So he distracts you so that you can remove your eyes from him. Ya pili, shetani kwa nini anakutatiza kukuondoa kwenye lengo? He wants to feed you with doubts and worry. Anataka kujaze na hofu na wasiwasi na mashaka. Yaani unakaa mpaka unaanza kumshuku Mungu. Unakaa mpaka unakuwa na shaka na kile alichosema. Shetani anataka usimwamini Mungu kwa kile alichosema. Shetani sikiza, hata wengine tunapotangaza school fees na nini, wengine wanaambiwa na shetani, achana na wewe, unajua huna kazi, hata kibarua hauna, hauna mshahara wa mwisho wa mwezi. Anakuhubiria kukwambia haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Nataka nikwambie inawezekana. Unakumbuka wakati ule wa Elisha, wakati watu walikuwa wanakufa, wakati ule kwamba kulikuwa hakuna chakula, mahali ngumu, na wakati alipotoa unabii, sio alisema kwamba haiwezekani? Walisema nini? Haiweze. Lakini nataka nikwambie Mungu anaweza. Anasema Mungu anaweza. Na mara nyingine ni vigumu kuelezea atafanyaje fanyaje, lakini najua Mungu anaweza. Nasema Mungu anaweza. Kwa hivyo usikubali shetani akuweke doubt, hofu, mashaka. Usikubali. Cha tatu, kwa nini anakudistract? To keep you your focus on self. Mara nyingi wakati shetani anakutoa kwenye mtazamo wako ama kukudistract, ni kwamba anataka uondoe macho yako kwa Mungu. Sio tumesema uanze kujiangalia wewe, uanze kujiangalia ubinafsi wako. Itakuwaje? Mimi ndo hivyo, familia yangu. Unakaa unajihurumia, unajiangalia sasa, unajionea huruma kweli, maskini ya Mungu. Nataka nikuambie, si wakati wa kujiangalia wewe, ni wakati wa kumwangalia Jehova. Nasema kuna vitu ambavyo ukijiangalia wewe huwezi, ni vigumu. Ondoa macho yako on self. Ondoa macho yako kwa wewe mwenyewe, anza kumtazama Bwana. Cha nne, kwa nini shetani anakuondolea wewe katika mtazamo wa Mungu? To remove us away from walking in the purpose of God. Mara nyingi shetani anapotuondoa katika njia, anapoondoa mtazamo wetu kwa Mungu, ni kwamba anataka ya kwamba tuondokee ile njia ya kusudi la Mungu, tuondokee pale Mungu alikuwa anataka tutembee. Haleluya! Lakini leo tumekataa, hatutaondolewa katika kusudi la Mungu. Hatutaondolewa, nasema hatutaondolewa katika lile kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ndilo litakalotimia katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika huduma zetu. Ni kusudi la Bwana. Hatutakubali kuondolewa katika kusudi la Mungu. Maana hiyo ndio inakupatia, when you talk about the purpose, inaongea kuhusu the reason why you exist. Hebu mugeukie mwenzako, muulize, wewe unaishi kwa ajili gani? Why are you here? Hebu uulize kwanza, unafanya nini kwa hii dunia? Akwambie hii dunia anafanyaje huku? Amekuja kufanya nini? Ha? Amekwambia yuko hii kwa dunia kufanya nini? Eh? Halo? Mko duniani kufanya nini? Namuona Emmanuel anapeana smile sana. Emmanuel, unafanya nini huku duniani? Hebu nisaidie mwanangu. Why do you exist? Ehe. Ama hana nataka kusaidia? Ha? Simama, simama useme, hey, why do you exist? Just stand, my daughter.
Okay, to fulfill the purpose of God in your life, si ndio? Asanteni, mpigeni makofi. Amen. Unaona, anataja kuhusu lile kusudi, maana hilo kusudi ndio sababu kubwa. Si kula mdhokoi, hiyo mdhokoi is part, ni njia ya kusurvive. But kuna kusudi lile la Mungu, God ordained purpose for your life. Kwa nini unaishi? Na hii ukijua itakupatia nguvu hata ya kutokuondokea mtazamo wa Mungu hata wakati shida na mateso na mambo magumu yamekuinukia. Umeelewa? Kwa hivyo lazima uelewe kwa nini uko hai. Another one, five. Si, tuko five ama? Yeah? Five, okay. Kwa nini shetani anakuondoa kwenye kusudi ama kwenye lengo? To control your thoughts. Sikiza, mara nyingi shetani anatudistract kwa kile kitu tunachofikiria. Na unajua ukitatizika kwenye akili lako itakuwa it is very hard for you to pray well. It is very hard for you to meditate well. Maana meditation inataka utulivu. Meditation inataka nini? Meditation ni nini? Kiswahili kutafa. Wangapi wanatafakari neno la Mungu? Sasa inataka utulivu. Sasa shetani anatatiza mawazo yako. Unawaza vitu ambavyo hata huwezi kuvitatua. Hivi ukianza kuwaza na kufikiria kwa nini uko mfupi, unaweza ukaamka asubuhi ukajikuta umeongeza height. There are things that are beyond you. Sasa shetani angetaka kutatiza mawazo yako ili akufanye usiweze kuomba, ili akufanye usitafakari neno la Mungu. Namba 6, kwa nini anakudistract? Kwa nini anakutoa kwenye mwelekeo? Kwa nini hataki umtazame Mungu? It's because he wants to keep you away from hearing his voice, God's voice. Shetani hataki usikie sauti ya Mungu. Akikuondoa ukianza kuangalia shida zake, shida zako, unakosa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo sauti ya Mungu huwezi kuisikia vizuri wakati huna mtazamo, humtazami Bwana. Unahitaji kusikia sauti ya Yesu, na njia pekee yake ni kumtazama yeye aliyekuita akasema njoo, yeye aliyekuokoa, yeye aliyekuita, yeye aliyekuchagua. Unajua Biblia inasema tumechaguliwa. Halo, nasema umechaguliwa mama, umechaguliwa wewe katikati ya wengi. Nasema umechaguliwa, you are a chosen generation. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, wewe ni uzao teule, ya kwamba wewe umechaguliwa na Mungu. Nataka nikuambie wewe si ajali. Inawezekana mazingira uliyokuja katika ulimwengu huu hayakuwa mazuri, lakini nataka nikuambie Bwana bado amekuchagua. Nasema Bwana bado amekuchagua. Kando na background mbaya na kabila ulilotokea na mambo mengi umetokea, nataka nikuambie you are a chosen generation. Nasema wewe ni kizazi kiteule. Nasema wewe umechaguliwa. Sema mimi nimechaguliwa. Na shetani anajua umechaguliwa, ndio maana anakupinga. He knows you have been chosen. Nasema anajua umechaguliwa. Sema mimi nimechaguliwa. Cha saba, kwa nini shetani anakudistract? To waste your time and your assignment. Most of us, adui anatupotezeaga wakati tumekuwa distracted. Unapoteza wakati na kuangalia vitu ambavyo na kufuatilizia vitu ambavyo havina faida kwako. Unafuatilizia vitu ambavyo hauna suluhisho. Sasa anakupotezea wakati na pia anakupotezea assignment yako. Kuna muda Mungu amekupa, kuna assignment ambayo Mungu amekupa, lakini shetani anakupotezea wakati. Kuanzia leo usikubali shetani akupotezee wakati kwa wewe kuondoa mtazamo wako kwa Yesu. Tazama Yesu, tazama msalaba. Oh! Amesema mwenyewe, haleluya, amesema Sema uya tutaishi tukimtaza. Oh, amesema, amesema mwenyewe, haleluya, tutaishi tukimtaza. Oh, tazama, tazama, ishi sasa, tumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, tutaishi tukimtaza. Oh, tazama, tazama, ishi sasa, tumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, tutakimtaza. Pointi ya 8, kwa nini shetani anakudistract? Anataka uondoe matumaini yako kwa Mungu. Kwa nini anakuondoa usimtazame Yesu, usitazame ahadi alizokuambia? Kwa nini akuondoa ili usitazame na kushika neno la Mungu? Hii pointi ya 8 inasema hivi, to create spiritual confusion. Anakuletea hali ya kuchanganyikiwa, unakaa hauna direction. Sijui unaelewa ya kwamba one of the things that the enemy does to remove you from your direction, it is to distract you. Adui anapokuondoa katika mtazamo, ni tayari amekuondoa kwa direction kabisa. Kama ulikuwa unaelekea pale mwisho hivi, alafu uanze kutazama hivi, utajikuta umeenda hivi. So automatic you lose your direction. So mostly wakati adui anavyotuletea mambo mengi mengi kututatiza na pressure, ni kwamba anataka kutoe kwenye mwelekeo, anataka kutoe kwenye ile njia ya sawa, anataka kuondoe pale ambapo unapoelekea. Maana Yesu hayuko kila mahali. Kama yuko pale mwisho, anakungojea pale mwisho. So he brings confusion. Unakaa kuchanganyikiwa, unakaa hujielewi, ili kwamba uondolewe kwenye lengo na kwenye njia. Lakini nakuombea katika jina la Yesu, every spiritual confusion over your life will never rule your heart. Huo kuchanganyikiwa haitakuwa ndani yako. Kuchanganyikiwa kwa maisha yako haitakuwa kwako. Kuchanganyikiwa kwa watoto wetu haitakuwepo. Tunakataa confusion kwa watoto wetu. Tunakataa confusion kutolewa kwenye njia na kwenye mwelekeo katika jina la Yesu. Tunawaregesha kwenye mwelekeo, tunawaregesha kwenye njia ya Bwana katika jina la Yesu. Ya 9, kwa nini tunakuwa tunaondolewa kwenye ule mtazamo? Shetani anataka tutoke kumtazama Mungu. It's because he wants you to prevent you from doing the priorities. Vitu ambavyo ni kipaumbele. Saa ingine sikiza, unaweza ukajikuta uko busy but busy for nothing. Unajikuta uko na shughuli sana, lakini hiyo shughuli haikupeleki mahali, haizalishi mazao. You are very busy. Hata ukiambia pastor niko busy, but nikikuuliza hiyo business yako uko nayo, nikikuuliza ni nini umeachieve, ni kitu gani you can show, hauna kitu cha kunionyesha. Hello? Sijui kama mnaelewa. So unaweza kuwa na shughuli nyingi, lakini si vitu muhimu, si vitu kipaumbele. Amen. Amen. Kwa hivyo adui anakuzuia kutofanya yaliyo muhimu na yaliyo na kipaumbele, the priorities of this life. Shetani hataki uyashughulikie mambo yaliyo muhimu. Anakupatia mambo mbadala. Unajikuta unajishughulisha nayo, lakini si ya muhimu kwako. Sawa eh? Sasa twende tujiulizie ili swali la mwisho, alafu tutakuwa tunamalizia tukishalijibu.
Aha. Okay. How do you overcome? Unashindaje? Unashindaje hizi distraction? Unashindaje haya mambo mengi ambayo yanataka akili yako? Unafanya nini? Cha kwanza, know your assignment. Elewa mwito wako, elewa jukumu ambalo Mungu amekupatia. Because usipojua kusudi lako na pale Mungu amekuitia, it will be very hard for you to fight for it. Elewa, kwa mfano unaenda Mombasa, because hauwezi kujitahidi kwa njia yoyote ufike Mombasa kama haujui unahitajika Mombasa. Sijui kama mnanielewa. If you don't know your assignment and your purpose, hapo ndio mahali unaanza kuchanganyikiwa. You can be easily distracted by kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeenda pale stage hapa hapa na hujui unaenda Mombasa, unajua unaweza kujikuta umepanda gari ya Nairobi. Kweli ama uongo? Ama ukajikuta umepanda tele gari zimetoka Mombasa zinaelekea wapi? Arusha. Kwa sababu ndio uko stage unataka kusafiri, lakini hujui unataka kwenda wapi. Mgeukie mtu mwambie, know where you are going. Elewa unaenda wa? Elewa ni nini? Sikiza, unakumbuka Nehemia? Nehemia alijua kile alichokuwa anataka na kufanya assignment, ndio akasema mnaniitia mkutano, siwezi kuacha hii kazi kuu, nije nizungumze nanyi. He was not ready to leave that work because he knew his assignment. Sasa wengine hapa wanaondolewa kirahisi, maana hawajielewi, hawajui kwanza wanaenda wapi, hawajui, wako tu. Ndio maana unabebwa hata na mwingine, unaenda wapi? Unaenda Mwakitau? Ah, twende basi Mwakitau. Hapana, we choose where do you want to go. Usiende Mwakitau kwa sababu umekutana na mtu anaenda Mwakitau. Unaenda kuomba? Ah, wacha na mimi niende kuomba. We achana na hiyo. Hiyo tumepita hiyo level. Hiyo ni ya PPI. Ah, ni PPI ama PP? PP1. Ati kama unangoja ati unaenda kuomba na mimi, sikiza, singoji nikuulize unaenda kuomba. Mimi nimeamua kuomba. Na hata usipokuja kuomba tunaomba. Mgeukie mwenzako mwambie hata ukikwepa usije maombi. Wengine wanaendelea kuomba. Kwani mlishasikia siku ibada hapa kanisa lilifungwa, ilikuwa ni siku ya maombi, na ukasikia kwamba watu hawakuja na watu hawakuomba? Hata tukija wawili tutaomba. Ha? Ile siku mvua ilinyesha nyesha manyunyu, hukuja, ulisikia kwamba hatukuwa na ibada? Halo? Halo? Wangapi wanaogopa manyunyu ya mvua hapa? Unidanganye sasa. Mnaogopaga manyunyu ya mvua na yanaweza kukutatiza hata usije kwa ibada. Hakuna anaogopa. Wangapi wana miavuli? Miavuli, umbrella. Ai, kwani nyinyi watu mko wapi nyinyi? Hebu acheni mchezo. Hebu nione umbrella. Hivi, hivi, fanya hivi. Okay. Wangapi hawana umbrella? Hawana mwavuli? Naombea Mungu awasaidie. Huu mwezi ukiisha tafuta mwavuli. Nimesemaje? Huu mwezi fanya nini ukiisha? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Si vizuri kukaa bila mwavuli? Nawaambia hivi kwa sababu hivi tutakosa watu wengi church kwa sababu ya mvua. Sijui kama umesoma hali za anga. Umeona? Walikuwa wanatoa ripoti hata wanaon Taita Taveta County. Kuna El Nino inakuja na mvua kubwa. Kuanzia wanasema mwezi wa 9 wa 10. Wangapi wameona hiyo? Wajua nyinyi mko mbinguni, hamko duniani. Nyinyi ni wa kiroho sana, nyinyi hapa. Hai, hii kanisa hii ni ajabu sana. Ina viumbe vizuri tu. Viumbe vizuri vya Mungu. Samia Suluhu anasaga watu wa Kenya ni viumbe vya ajabu. Viumbe va Hey, hapa kuna viumbe vya ajabu vizuri. Sasa nimekuambia na mapema. Wewe ambaye, na hii si kwa iko kwa Biblia. Wewe ambaye una mwavuli, anza kutafuta mwavuli. Kuna mvua inakuja. Jamani, usije ukakosa ibada kwa sababu huna mwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu wadada wale ambao wana mwavuli, hebu nione kwa mkono wadada. Hebu nyosha tu, hauna mwavuli. Nyosha tu kabisa, sawa. It's okay Hadija. Nyosha. Ni kwamba alikuwa na mwavuli alafu kaharibika, si ndio Hadija? Alikuwa nao kaharibi, sasa anahitaji a new one. Hebu nyosha mkono. Mwingine wadada. Aha, asante. Hivi niulize, mko na leso? Mko na kabagi handbag kazuri? Sasa simnunue basi mwavuli. Sasa leso uko nayo. Priority. Unajipanga, mwavuli uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Sema kujipanga. Hebu mwambie mtu kujipanga. Sikiza. Mimi na mke wangu tumejipanga. Kwenye gari tuko na mwavuli. Kwa habari, kwa taarifa yako. Hapa ofisini ukiingia kwenye kona kwa hiyo kabati tuko na miavuli. Tumejipa. Nyumbani tuko na miavuli. Yaani kivyo vyote pale mvua itakapotupatia tuna nini? Na tuna, unanielewa? Huwezi kukosa kuja kanisani sababu ya mvua bwana. We basi bado wewe uko na shida. Usizuiliwe na mvua jamani. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Hii tu ni changamoto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mwavuli shilingi ngapi? Apendwa. Mwavuli shilingi? Kazi shilingi? Inategemea size. Inategemea size, inategemea design na inategemea color, quality. Kuna ati? Oh, inategemea na kampuni ya mwavuli. Kuna zile za China, kuna za UK. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mwavuli ingine si mwavuli. Unashika hivi. Sijui kama ushaishika hivi. Kaupepo kakaja ukakuta kamegeuza opposite. Kanaangalia juu. Badala ya kukukinga inadaka maji. Kwa sababu ya quality. Usijali, lakini na kuombea hata wewe utakaonunua quality ndogo haitafanyika hivyo. Amen. Sawa eh? So nasema hivi. Don't take it serious. Tunatiana tu changamoto. Alafu pia nilikuwa nachangamsha watu wengine hapa, nilikuwa naona wananiombea. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni short break eh? Lakini nafundisha kuhusu nini? Sio akasema pastor amehubiri kuhusu mavuli. Sijaongea kuhusu miavuli mimi. Know your assignment. Elewa kusudi ama assignment ambayo Mungu amekuitia. Sawa sawa. Sawa sawa. Nasema sawa sawa. Na hii ndio itakusaidia pia uache kujifananisha na wengine. Ukijielewa hii ndio yangu, sina haja ya kushindana na wewe. Hii ni yangu, barabara yangu ni hii. I don't need to compete with you. Si ni sawa? Number 2, establish priority. Of course, hiyo tumeshaongea. Elewa kitu muhimu, kipaumbele maishani mwako. Number 3, develop spiritual discernment. Kuwa na hali ya kutambua kiroho. Kuna vitu lazima uelewe ya kwamba shetani anakuvamia. Unamkumbuka Yeremia? Sorry, not Yeremia but Nehemiah. Aliangalia akajua hapa huu mkutano unaitiwa si mkutano wa kawaida. Huu ni mkutano wa kunitoa kwenye lengo. Mara nyingine tumeitiwa vitu ambavyo vimetutoa kwenye lengo. Mara nyingine tumeitiwa zawadi ambazo na ofa. Unajua saa ingine unaweza pewa ka ofa. My God. Unaangalia hiyo ofa unasema nitawacha hii ofa. Lakini kumbe inakutoa katika lengo. Maomba kuombea Mungu akupe macho yako ya ndani uelewe ya kwamba this offer ni ya kukuangamiza. Hii offer utaipokea lakini baadaye itakuadhiri moyo wako. May God give you the spiritual discernment. Akupe kutambua kiroho. Niliwaambia mikutano yote si ya kuendea, si mikutano yote ni ya kutembelea. No. Si kila mahali ukiitiwa unaenda. Si kila birthday ni ya kwenda. Kuna zingine Roho Mtakatifu atakwambia usiende.
Nasema kuna zingine atakwambia usiende. Kuna watu nimewahi ombea wameenda birthday, baada ya hapa masaibu yakaanza kuwatokea na shida. Kumbe shetani alipata nafasi kupitia ile sherehe. Sisemi birthday ni mbaya, lakini Mungu akusaidie kwamba kama kuna kitu si cha sawa kule utaenda kubeba, akukataze ndio usiende huo mkutano. Kuna safari hautaenda, si kila safari unaenda. Halo? Sasa si kwa ubaya, lakini wacha nikuambie ukweli. Si mazishi yote ni ya kwenda. Nimesemaje? Si mazishi yote. Kuna mazishi inabidi ulenge. I prayed with people na nikawafanyia deliverance, wakalipuka mapepo sana hapa. Yalitokezea huko kwenye hiyo mazishi walioenda. Vitu vikawaingia. Alikuwa hapaswi hata kwenda. Huh? Hata mengine hata hayakuhusu. Wewe ukisikia tu mtu amekufa anazikwa unataka kwenda. Mchanga kwa mchanga, mavumbi kwa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mazishi ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo watu wameanza kunikasirikia wengine. Kwani kuna watu wanapenda kwenda mazishi hapa? Halo? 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 Tuko namba? Tumetoka namba 3. Twende namba 4. Learn to say no. Of course tushasema tayari. Kuna vitu utasema no. Nehemia alisema hapa ndio unaniitia, lakini samahani, sipatikani. Sipatikani. Learn to say no. Kuna vitu sema sitaki, haiwezekani, sitapatikana. Ndio ulinde mtazamo wako. Hiyo number 4. Number 5, guard your time. Linda muda wako vizuri. Usikubali muda wako utumike hovyo kwa vitu ambavyo havina ufaida. Usiruhusu vitu vikuondoe katika muda wako utumike vibaya na shetani. Don't allow your time to be wasted. Usikubali kupotezewa muda wako. Kuna watu wameondolewa kwa malengo kwa sababu ya umbea na story ulikuja kuambiwa na fulani. Ukapewa, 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 ukapashwa, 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 ukapashika. Usikubali. Kataa. Wakati wako tumia wakati vizuri. Linda muda wako. Kuna vitu vya muhimu kwa kufanya. Nehemia alisema kuna kitu cha muhimu ni kujenga ukuta na malango, si kuja chini na kukaa kwa mkutano. Kuna kitu muhimu nataka kufanya. Number 6, stay on the word of God. Shikilia neno la Mungu. Usiachie neno la Mungu mama. Kijana, shikilia neno la Mungu. Nasema shikilia neno la Mungu. Usikubali kuondolewa. Likamate hilo neno na mwambie Mungu, najua utatimiza neno lako. Najua neno lako litatimia. Najua watoto wangu Bwana utawabariki. Najua watoto wangu watasoma, watasoma nje. Wewe wacha tu kuangalia mtoto wako tu akimalizia tu hapa Malkloriti na Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Anza kuona mtoto wako na saa ingine unamzungumzia imani, unamwambia, hey, unajua utaenda kusomea majuu. Unajua utasomea nchi za nje. Halo. Maneno yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ama mtaki watoto wenyu waende kusoma majuu? Eh? Hiyo ni opportunity, ndio hata kama na graduate UK, hata unaweza pia kwenda kwa graduation UK. Kwani iko shida gani? Halo? Kwani iko shida gani watoto wako wakisoma nje? Kwa hivyo tamka imani kwa watoto wako ya kwamba watoto wangu si wa kawaida. Hawa watoto wangu si sawa na wengine. Hawa wamebeba chapa ya Mungu. Hawa wamebeba ahadi za Mungu. Hawa wanaenda mbali. Shika neno la Mungu. Alafu ya saba ya mwisho, refuse unnecessary battles. Achana na vita ambavyo havikuhusu, havina faida. Don't fight every battle. Si nilisema si kila vita unapigana, kila vita uko ndani. Kuna vingine upigani, unaacha. You protect yourself. Usiingilie hivyo vita, maana si vya faida kwako. Kuna watu unawaacha.
Kuna vitu unaacha kuargue, kuonyesha pointi. Unaacha hizo vita na unamwachia Bwana na utakuta unashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namalizia na kusema hivi ya kwamba tusiruhusu adui atuondoe kwenye mtazamo. Tukae pale Mungu alipotuelekeza, mwito aliokuitia, kusudi alilokupatia. Endelea kumtazama Yesu. Usikubali kuondolewa na presha ya mambo ya maisha haya, changamoto na shida na magonjwa. Usiruhusu. Mwambie Yesu, nitakutazama wewe, sitakubalia vitu viniondoe kwenye njia, sitaruhusu vitu viniondoe kwenye imani. Yesu, nipe nguvu na nisaidie. Nataka kuomba kwa ajili ya wale wanaotutazama ya kwamba neema ya Mungu iko ya kukusaidia kukaa kwenye focus ya kumtazama Yesu. Haijalishi ni mambo gani ambayo yanatokea yaliyokuzunguka. Kama Petro, kulikuwa na upepo na mawimbi, lakini Yesu alikuwa amemuita. Nataka nikuambie kwamba kuna mahali unaenda, wala usikate tamaa, usiangalie mazingira yako, mtazame Yesu, atakutia nguvu na atakushika kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu anayenitazama, neema yako itakuwa juu yake, ya kwamba utamsaidia hataondolewa kwenye lengo. Atakutazama wewe Mungu na kukutegemea wewe Baba. Ninakushukuru, ninakupa sifa na utukufu, kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu, unatenda mambo makubwa. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu mpya unayoiachilia kwao, ya kwamba Bwana wataona ahadi yako kuwa yenye nguvu kuliko changamoto wanazozipitia. Ninawaombea neema na nguvu katika maisha yao. Ninaomba Bwana utatembea na wao na kuwasaidia, na ni kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen and amen. God bless you. Barikiwe, barikiwe sana. Tumpe Yesu makofi, tusimame. Tumpe Yesu makofi na.